Mwana HAS-BLLION, kicheko ambacho aliweza kukifanya jana Alikiba, yani kicheko cha Alikiba jana kimeweza kuleta shida kidogo, na watu wakawa wanazungumza mambo mengi kulingana na vile ambavyo wao pia walikuwa wanazungumza, na haya yote ni kufuatia ushindani wa kimziki ambao unaendelea. Siku ya jana tulifanikiwa kuweza kuona namna ambavyo watu waliweza kuachia nyimbo zao, lakini pia namna ambavyo kwenye mitandao ya kijamii watu walikuwa wanashindana, kila mmoja akiwa anaonyesha uwezo wake binafsi kwenye kile ambacho yeye anakimiliki, yani kile ambacho yeye ana imani ya kwamba alichokitoa kilikuwa ni bora zaidi kuliko ambacho mwenzake alikuwa amekitoa. Sasa jana Alikiba akatumia akaunti yake ya Insta story kuweza kushana na HAS-BLLION ya kwamba bwana, yale ambayo yanayoendelea mtandaoni basi hata yeye mwenyewe ameweza kumshangaza, na pale ndipo ambapo watu wakawa wamejitokeza na kuweza kuongea mambo mengi. Miss Billion, najua pia jana wewe ni sehemu ya watu ambao ulishuhudia kulikuwa na mambo mengi sana mtandaoni.
Yeah, ya kutosha.
Yeah, karibia kila mmoja ambaye alikuwa amepata nafasi ya kuweza kufanya jambo basi aliweza kulifanya hilo jambo ambalo yeye alikuwa amefanikiwa kuweza kulifanya. Hebu niambie kwa upande wako kwanza, uliweza kuona kile ambacho Alikiba alikifanya?
Of course. Of course. Of course nimekiona, lakini pia wabongo tupe ishara tu, sisi tunamaliza kila kitu.
Ndiyo. Mambo mengine wanaendelea.
Yes.
Yeah, na kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, of course ukiachana tu na swala la caption ambayo alikuwa ameandika, unajua Alikiba ni sehemu mojawapo ya wasanii ambao wana masihala mengi.
Ya kutosha.
Yeah, na unaambiwa kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukaa karibu na Alikiba, of course mimi nikiwa sehemu ya watu ambao nimepata nafasi kidogo ya kukaa naye mara kadhaa, kuonana naye mara kadhaa, kufanya nao interview pia. Ni moja kati ya watu ambao kwanza masihala yake anaweza kufanya ujikute unacheka.
Ndio?
Yaani mtu ambaye sio mtu ambaye unaweza ukanuna ukiwa karibu na yeye. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahisha sana. So nimepata nafasi ya kuweza kukutana na hicho ambacho alikuwa amekipost, nadhani pia umepata nafasi ya kuweza ukiona.
Yeah.
Yeah, niambie kwa upande wako wewe kwanza ni nini ambacho umeweza kukipata kama picha ya kwanza mara baada ya kukutana na hilo?
Unaambiwa kama mbwai na iwe nini? Mbwai. Ehe, kwa hiyo limeanza basi na sisi hatutoacha kulimaliza au kuliendeleza pia. Yeah.
Yani
Ndicho kilichotokea, maana nikiangalia maneno na hilo tabasamu mubashara kabisa ni hatari na roho.
ndio. Watu wamechukua picha ambayo alikuwa ameipiga, na tunaamini pia hiyo ni picha ambayo huenda pia kwenye video tunaenda kuiona. Unajua video pia ya wimbo wake haijatoka, ya Saluti.
Yeah.
Ya, na kwenye cover ya wimbo wake pia tuliona picha ambayo ipo pia ni picha ya kijeshi jeshi Alikiba pamoja na Rude Boy. Ni moja kati ya watu ambao pia wameonekana, na kwenye hicho pia na imani ya kwamba huenda pia ni moja kati ya cover ambazo zipo sehemu ya picha ndogo ambazo tutaenda kuziona kwenye video ambayo inakuja.
Of course.
Yeah, sasa ukiangalia hiyo picha kwanza inamuonesha amevaa nguo kama ya jeshi.
Jeshi.
Hatuwezi kusema ni ya jeshi, lakini inaonekana amevaa kama ya jeshi ya.
Kama lakini ujue kwa msanii hata kama angekuwa amevaa ya jeshi kabisa kabisa sio kosa.
Ndio.
Ni swala la kibali tu kuruhusiwa ya kwamba utumie kwenye kazi yako.
Ya kufuatilia kibali ya kabisa, kwa sababu kwa Tanzania tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni nchi yenye utaratibu. Unapopata nafasi ya kuweza kufuata utaratibu na taratibu zao wakakubali kwa mujibu wa sheria yao, ni rahisi sana kuweza kutatua tatizo kama hilo. Mimi pia nimepata nafasi ya kuweza kukutana na hicho, na nimepata nafasi pia kuweza kuisoma.
Ndio.
Labda tuisome kwa ajili ya wanahazbia. Najua pia kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshakutana nayo.
Okay, Alikiba yeye anakwambia kumekucha jamani. Kucha jamani.
Kumekucha.
Ehe, kumekucha jamani.
Yeah. Yeah.
Na akaachia kicheko kimoja cha emoji hatari sana. Sasa hatujui maana watu wanauliza analia anacheka. Si unajua kile kicheko fulani hivi afu kama kina vimachozi fulani hivi vinadondoka kwa pembeni.
Ni furaha iliyopitiliza, aidha ya kinafiki ama ikawa ni furaha ya kawaida, vyote vinawezekana.
Yes. Ndio.
Sasa kilichojitokeza unajua ni kwa sababu pia jana kuna, kabla hii post ya Alikiba, kuna ile post pia DiamondPlatnumz alikuwa ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram story.
Yes.
Yeah, akiwa analalamika kwamba msiduchonganishe wasanii wenu, sijui msifanye nini. Na mara baada ya ile post kuweza kupostiwa, kuna post nyingi zilianza kuja kumiminika, watu wakaongea mambo mengi sana.
Oh yeah.
Wengine wakasema kwamba kauli ya Baba Levo inabidi ianze kutumika kwa DiamondPlatnumz.
Amepatwa na muhaho, anahaha.
Haho.
Watu wakawa wamezungumza hivyo. Yeah, na mara baada ya watu kuweza kuzungumza hivyo, nakumbuka pia wambea wa town waliweza kutumia akaunti zao za Instagram kuweza kuposti wakiwa wanazungumzia like boss tayari kimeumana. Kuna mtu ambaye alisema sema kimeumana. Kuna post pia Alikiba aliweza kuiweka pia kimeumana, watu wakawa wameanza kuiedit. Unajua ukiangalia Mwana HAS_BILLION, ukitazama hii post ya Insta story, hapa juu inaonekana Alikiba, hapa panaonekana maneno. Kwa hiyo kuna baadhi ya post ukiangalia zilikuwa zimeandikwa Alikiba, hapa chini zimeandika kimeumana.
Kimeumana.
Hatujaiona kwa Alikiba, sio inawezekana watu wameedit.
Yeah, lakini watu wame, of course.
Yeah, kuonesha kwamba wameweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kinachoendelea pia sio kwamba kionekani, kinaonekana.
Waendelee kutuchangamsha, mji ulikuwa umepoa kidogo.
Yeah, na nimefurahi. Unajua Alikiba by the way ni moja kati ya wasanii ambao wanakubalika bila masharti,
Yani hawatumii nguvu kuishawishi jamii ya kwamba imkubali.
hawatumii nguvu. Yes. Yeah, nadhani pia Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao since day one amejaliwa kuwa na watu wa design hiyo. Alikiba ndo mkongwe kwenye hizi team ambazo zinaendelea mitandaoni. So mkongwe kwa wasanii wote, no. Kuna wasanii ambao wamemzidi parefu sana kwenye industry, wako muda mrefu kuliko yeye. Lakini kwenye hizi timu ambazo zinafanya fujo mitandaoni, mimi nasemaga fujo ambazo zinaamshaamsha, ndo mkongwe wao.
Oh yeah?
Yeye unapomtaja msanii huyu, msanii huyu, msanii huyu, unapokuja kwa Alikiba ndo msanii ambaye ana umri mkubwa kwenye industry lakini hajachuja, bado anaendelea kufanya vizuri.
Yes, na by the way nilitaka kusema pia hivyo ya kwamba yani tangu ametoka ni ametoka.
Yeah, mpaka sasa hivi.
Hajawahi kupungua, yani hajawahi kupungua makali masikioni mwa mashabiki.
Yeah, anaendelea kusikika.
Anaendelea kusikika masikioni mwa watu.
Yeah, na moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza vikasimama mbele na vikasema hivi ni viashiria vya msanii bora pia ni kitendo cha yeye kukaa muda mrefu.
Ni kumaintain, yes.
Yeah. Amekuwa akikaa kimya sana, lakini akirudi anarudi na vibe la watu.
Lakini bado watu wanamuongelea. Yani na hata akikaa kimya lakini watu wanakuwa pale bado kumzungumzia, why Kiba kimya, why hivi, si unajua yani jina lake halipotei kama tunavyoona kwa wasanii wengine, akipotea mwezi, mwaka, basi na wao wanapotezea mwaka.
Yes. Anaweza kakaa kimya sana.
Yes.
Yeah.
Hivyo.
Ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION vimeweza kushtua sana Instagram, lakini pia na uhakika hata wewe huenda ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kukushtua. Unazungumziaje Alikiba sasa hivi kuchangamka kwake huku?
Au game ndivyo linavyotaka.
Yeah.
Nadhani ni wakati sahihi kwa yeye kufanya hiki kitu, aendane na wakati. Si unajua unatakiwa uendane na nini?
Yeah, na wakati sahihi for sure.
Uendane na wakati. Yes. Kwa hiyo yeye aendelee, lakini pia ikifika muda wa yeye kupoa basi aendelee kupoa.
Wameshatangaza Kings Music pia ya kwamba it is back to back mpaka album inaachiwa.
Wacha we, hatari na nusu. Kwa hiyo bana, ndo kama kumekucha, amesema kumekucha jamani. Kwa hiyo ndo kwanza mambo yameanza.
Mimi nikuachie swali mwana HAS_BILLION, najua wewe pia ni mfuatiliaji. Unahisi hapa Alikiba alilenga nini? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.